Mtu mmoja mwenye tamaa anaweza kuleta madhara ya kitaifa, janga la kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya mtu mmoja inaweza kuleta hasara kubwa ya kitaifa, hasara kubwa ya kanisa zima, hasara kubwa ya mkoa, hasara kubwa ya kimataifa. Unakuta labda rais huyu ni mkorofi na anaenda kupiga taifa fulani kwa sababu ya ukorofi wake wa binafsi, anaangamiza taifa lake, anaangamiza na taifa jirani, wanagongana, wanagongana. Dhambi ya watu wawili. Unaposikia mataifa yanapigana, unasikia sijui nchi gani inapigana nchi gani, saa zingine unakuta ni wale tu watu wao falsafa zao zimepishana, wanaangamiza na kuangamiza kwa sababu ya dhambi ya watu wachache, watu wawili au mtu mmoja. Dhambi yako inaweza kuleta madhara makubwa hata ya kitaifa. Tunasoma habari za Daudi, ametuma watu wake wana Israeli wameenda kupigana vita ili kupanua himaya yao na kulinda mipaka. Yeye yuko nyumbani anazunguka zunguka, anakula raha kwenye eneo lake. Anaona mama mmoja anaoga kule chini. Anasema, hey, huyo mama ni mzuri sana, hebu mniletee. Tamaa ya Daudi inaenda kuchukua mke wa mtu, mniletee mimi mke wa Uria. Halafu anazini naye, halafu anapata mimba. Halafu Daudi anasema, kwa sababu nimepata mimba nitaaibika, ili mimi nisiaibike, ngoja muite Uria aje akae nyumbani atoke jeshini. Halafu mwisho wa siku itaonekana mimba ni ya Uria mwenyewe. Uria kwa sababu ni mtu wa Mungu anasema mimi siwezi kwenda kulala nyumbani, ni saa ya vita, ni vita tu, mimi siendi huko. Mfalme sema jambo, maliza nirudi vitani. Bwana asifiwe. Daudi anasema huyu jamaa amekataa kulala nyumbani. Alilala nje. Jamaa akasema mimi silali ndani. Mimi bwana, tumetumwa kwenye mission, ni kupambana kwenye vita na majeshi wenzangu nimewacha kule, na mimi siwezi. Basi Daudi moyoni mwake kwa ajili ya ile dhambi yake akasema nakuua. Akampa barua ndani akasema mpelekee kamanda hii barua. Hii barua ni muhimu sana, umfikishie haraka sana. Jamani, mtii kweli Uria kapeleka barua bila kufungua ndani kumeandikwa nini. Akakimbia. Kumbe wakati anapeleka ile barua, mle ndani pameandikwa huyu bwana Uria akae mstari wa mbele pale ambapo pana vita vikali sana. Na kamanda alipoona ile akasema, oh, labda Uria ana upako. Ana upako mkubwa, ndiye atakayewapiga wale adui. Kwa akamweka kwenye kale katundu ambako mishale Uria akaenda pale akaambia, baada ya kusoma sawa mtumishi. Na Uria alikuwa mtu mnyenyekevu, mwaminifu, mtii. Uria baada ya kusema, oh, asante sana kwa barua, alafu shika silaha zako, nenda pale mstari wa mbele, pale mbele eneo lile. Akasimama. Hata dakika hazikuisha, mshale ukampitia Uria, oh, akafa. Daudi kule akasema, yeye nimeshashinda. Mke wa Uria naye anakuwa na mke wangu. Daudi akachukua mke wa Uria akawa mke wake, maisha yakaendelea. Kwa kifupi, Mungu alikasirika, akamtuma nabii Nathani, akaenda kumuonya, akamwambia, wewe umeleta shida. Kuna jamaa tajiri mmoja alipotembelewa na wageni, halafu alipotembelewa na wageni, badala wachinjie mang'ombe yake yale, ana mang'ombe mengi na makondoo na mambuzi na kila kitu, yeye akaenda kwa maskini mmoja alikuwa na kondoo kamoja tu, akasema, hey, maskini, leta huyu kondoo na wageni. Akaenda akamchinja yule kondoo. Kwa kweli unasemaje mfalme, tufanyeje mtu kama huyo? Akasema, mimi kama mfalme anastahili kufa. Akamwambia, anastahili kufa? Ndio wewe mwenyewe. Wewe umechukua mke wa Uria. Wewe una wanawake kibao, una mali, una kila kitu, lakini umeenda kuchukua huyu mke wa maskini, alafu umemuua na kumuua, na mke wake umechukua, unatakiwa kufa. Daudi akaanguka chini akalia, akaomba msamaha, Mungu nisamehe, nisife, nihurumie. Lakini ukisoma historia pale ili inavyoeleza ni kwamba Daudi alipigwa, yule mtoto alikufa. Mungu akasema, upanga hautatoka nyumbani mwako, sitakuua wewe sasa hivi, lakini nyumbani mwako kutakuwa na upanga. Upanga uliingia nyumbani mwa Daudi, watoto wake wakauana wao kwa wao, kwa sababu mmoja alimbaka mtoto dada yake kwenye familia. Kwa sababu wewe umeleta shida ya ubakaji, haya inakuja nyumbani mwako.
Mtoto huyu akambaka mwenzake, dada yake. Halafu huyu dada yake alivyobakwa akasema utaniona na mimi, akamchinja. Hiyo ni moja. Lakini mtoto wake Daudi mwenyewe akamuibukia akasema mimi nataka ndio ni mfalme, mzee niachie ufalme. Mzee anang'ang'ana, jamaa akatengeneza jeshi la ushindani kumfukuza baba yake ili awe mfalme. Daudi akaanza kukimbia. Wakati anakimbia akawasahau na wake zake. Amesahau wake zake. Huku lile kijana lake, litoto lake likaanza kuzini na wake za baba yake. Halafu lile kijana lina wanajeshi wanapigana na majeshi ya Daudi. Vita vya kitaifa kwa sababu ya kosa ya mtu huyu.